Jamani, naombeni mnisikilize alafu mniambie kama nina makosa. Jamani, tumetoka zetu wapi? Tumetoka zetu huko kijijini. Kila mtu yani familia zimesambaratika, wengine wako nchi za nje, wengine wako miji mingine. Yani watu wako sehemu tofauti tofauti, unaelewa vizuri. Sasa mama mkwe wangu akawa anaumwa. Kwa hiyo akawa ameita watoto wake, wajukuu zake, vitukuu nini, ni mtu mzima sana. Akawa yani anaumwa, watu wakawa wanajua anakufa, mwenyewe alijua anakufa, kwa hiyo akawa ameita familia yake ije kwa ajili ya kuja I think kuja kuaga. Basi watu wamekuja, yani watu wamekuja wengi mno, wengi mno. Sasa hapo sisi tunapoishi, mimi mama mkwe wangu hatujawahi kuelewana sana, sijui kwa nini, lakini hajawahi kuwa karibu na mimi sana. Yaani kuna wakati hata tukiwa tumekaa tunaongea, anaweza tu akazuga akaachana na hiyo mada akaongea na wengine. Na ninapokuja kwenye masuala ya mawifi sijui nini, watoto wake, sasa watoto wake wengi wako nje, nchi za watu. Mara nyingi huwa wananitengaga kwa sababu mimi nimeolewa, mume wangu mimi anafanya kazi kwenye kijiji fulani hivi ambako ndo alinikuta mimi, akanioa huko huko, kwa hiyo tunakaga huko huko. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi mimi wananichukuliaga kama mfanyakazi, sijui wananichukuliaga kama sina hadhi ya kuwa kwenye familia yao. The way wanavyonitreat huwa inakuwaga hivyo, na nishajua kabisa nafasi yangu, yani nishajua kabisa kwamba watu hawanitreat vizuri. Yani wote wananichukuliaga hivyo, yani kama house girl. Sasa tulivyokuja, yani mama mkwe alivyoita hao ndugu zake nini waje, alikuwa anaumwa yuko hoi bin Tabani. Alivyoita hao ndugu watoto wake wakaja, na mimi nikaja na mume wangu. Hata jinsi ambavyo huwa wananisemeshaga kama sijui mtu wa kijijini, hiyo sawa sawa, haina shida. Sasa tukaja, mama mkwe akaja akaongea na watoto wake nini, akamaliza. Naona sasa wakawa wanajiandaa kwa ajili ya kifo. Israeli naye akasema, ah, nimechoka, sitaki hata kumchukua huyu, hii kazi sitaki kuifanya. Mama mkwe asianze kujisikia vizuri. Tumekaa zaidi ya wiki, mama mkwe yuko vizuri, yuko lele lele. Sasa hapo mind you, yani kuna nyumba kubwa sana, yani watoto wake wamejenga nyumba kubwa sana sana, yani ina vyumba vingi, afu ni nyumba ya ghorofa. Kwa yani ni nyumba ambayo ni nyumba ambayo familia zaidi ya 40 ina vyumba zaidi ya 40. Kwa hiyo familia zote zina vyumba vyake, yani kama mke na mume wana vyumba vyake, afu kuna vyumba ambavyo vimejengwa special kwa ajili ya watoto, ina vitanda vingi. My dear, tulivyokuja kila mtu amepewa chumba chake, akae kwenye chumba chake, akae na mume wake. Mimi nikaambiwa hauruhusiwi kulala na mume wako, sijui wewe, nikapewa chumba nikalale kwenye chumba cha watoto. Na sio tu kulala kwenye chumba cha watoto, hao watoto kuna watoto wengine ni wadogo wa miaka 2, 3, mwaka mmoja, sijui miezi mingapi, wote wanawekwa kwenye vile vyumba. Asubuhi, usiku watoto wakiwa wanalia, wazazi wanakuja ile usiku wakati tunakaribia kulala, wazazi wanakuja wanakuja na chupa, wanaandika majina, hii chupa ya fulani, hii chupa ya fulani, wakitegemea mimi ndio niwaangalizie watoto. Mind you, kuna wafanyakazi humo ndani, lakini wanasema, ah, sisi unajua wafanyakazi sisi hatuwaamini, kwa hiyo inabidi wewe wifi ndio utusaidie. Watoto kama shule, kama daycare, wanataka mimi niwaangalie watoto wote. Nikasema haina shida. Nimekaa wiki imeisha. Sasa wakaamua kufanya sherehe. Walipoamua kufanya sherehe, I think ni sherehe kama ya kumshukuru Mungu kama mama yao hajafa, yuko hai nini. Kwa hiyo wakawa wanataka kufanya sherehe kama ile, wamekutana pamoja, wananili wamwombee mama yao, alafu akimaliza waondoke. Sawa. Sherehe haikufanyika hapa nyumbani. Sherehe ilikuwa imefanyika wapi? Ukumbini. My dear, siku ya sherehe nikafuatwa na huyo mtoto mkubwa wa huyu mama, akaniambia eti wifi, unajua tumefikiria sana, tumeona wewe usije ubaki na watoto hapa nyumbani, uwasimamie wasichana wa kazi ili ubaki nao hapa nyumbani, mambo mengine yani yaende vizuri, wewe usimamie. Nikasema okay, wote mmekuja, kuna wasichana wa kazi na wengine wamekuja na wasichana wao. Hawataki, wanataka mimi nibaki nyumbani na watoto, mimi nikae niwaangalie nini nini hivyo. Basi wakawa wameondoka. Kuna watoto zaidi ya 40 my dear. Ni kuna watoto wengi. Sasa wasichana wakawa wanajitahidi wanafanya. Sasa usiku ule watoto wakawa wamelala nini, wazazi wao wakarudi wakawa wameingia mavyumbani kwao wameenda kulala. Kesho yake asubuhi mimi nikawa nimeamka nimeendelea na shughuli zangu huko nje kama kawaida, najitafutia zangu cha kufanya.
Mzazi mmoja akaja nakwambia, akaja ambaye ni wifi yangu wa katikati katikati hapa hivi. Akaja akaanza kunifokea, yani wewe Lizzy, mbona unakuwa hivyo mchafu? Yani wewe unajua wewe ni mtu wa kijijini sana. Mimi nilijua wewe ni mtu wa kijijini, kumbe ni mshamba pia. Unajua yani nimekuja kuangalia mtoto wangu, yani tangu jana usiku hajabadilishwa pampers, mtoto ana mavi. Haya mavi yanaonekana, pampers limejaa mavi inaonekana tangu jana usiku. Ulikuwa unafanya nini? Kwa nini hujambadilisha mtoto wangu pampers? Sisi tulikuacha hapa nyumbani kwa sababu wewe ni mtu mzima, tulikuamini, lakini angalia ulichokifanya. Wewe sisi kaka yetu tulimwambia asiwe mtu wa kijijini, lakini hataki kusikia. Nikamuuliza wifi, samahani kwanza, kwa heshima na taadhima, ni mimi ndo unaniambia hivyo? Mimi ambaye yani mimi ni wifi yenu, mna wasichana wenu. Badala ukamuuliza msichana wako kwa nini mtoto amekaa na mavi muda wote, unakuja kuniuliza mimi? Ananiambia ndio natakiwa nikuulize wewe kwa sababu wewe ndio tulikuacha, wewe ndio tulikuamini, wewe ndio tulikukabidhi. Kwa nini ukaacha? Kwa nini unakaa yani humbadilishi watoto, hukai ukawazingatia watoto vizuri? Ndio maana ikawa hivi. Ungekuwa unawazingatia watoto vizuri, hata mwanangu asingekuwa hivi. Kwanza inawezekana hata watoto wengine nao ukawa huwajali wajali, ukawa huangalii vizuri. Nikamwambia wifi, mimi ni wifi yako, ni mke wa kaka yako, sio ausgeli wenu, na nimevumilia, nimechoka. Nikaingia ndani nikamfuata mume wangu nikamwambia njoo, akaja chumbani, maana naye ana chumba chake huko, kapewa chumba chake, mind you analala mwenyewe. Na kwa heshima sikuwahi hata siku moja kusema ngoja eti nitoke niende nikalale chumbani kwa mume wangu, kwa sababu yani sikutaka tu mambo mengi, kwa sababu haya maugomvi ugomvi ya familia yashatokea tokea sana. Nikamfuata mume wangu nikamwambia, my dear, na ndugu zangu wako da, sitaki kuendelea kukaa hapa. Hizi disrespect za hapa nyumbani ambavyo yani vyombo vikioshwa vibaya, vitu visivyokuwa vizuri, au chombo kikivunjika nafuatwa mimi nauliza yetu hivi, mbona ukusimamia wafanyakazi wakananiliu vyombo vizuri? Mfanyakazi yote yule akiharibu kitu na kuja nafuatwa mimi, wifi, mbona hujasimamia wafanyakazi vizuri? Chakula kikipikwa kikiwekwa chumvi, kuna mashef professional wamewekwa hapo. Wakizidisha chakula chumvi, ni wifi, mbona ukuangalia mashefu vizuri akazidisha chumvi kwenye chakula? Mimi wa kijijini na masuala ya mashefu ya kupika vyakula vya kizungu nani anajua? Mimi najua masuala ya mashefu kupika vitu vya kizungu. Ungesimamia tu, yani kila siku wanatafuta kitu chochote kile cha kunisema vibaya, cha kuniambia mimi nimeharibu. Sijui naelewa vizuri. Wanaweza wakawa wako hata mezani wakiwa wanakula, yani mmoja atatafuta kitu chochote cha kuniambia wifi, nenda akafanye ili mradi nisikae sebuleni nikala nao. Nikirudi nakuta washakula chakula kishaisha. Naenda kukaa zangu na wafanya kazi, yani walipoanza kufanya fanya hivyo, mwisho wa siku nikasema ah, pote ya pote, mimi sitaki tena kukaa mezani kwa sababu nishaona kabisa kwamba watu hawanitaki. Kwa hiyo nikawa nakaa zangu jikoni na wafanya kazi. Lakini kila siku kazi kunisema kunisema kunisema, nikamwambia mume wangu nimechoka, naondoka naenda kwa dadangu. Mume wangu ananiambia mke wangu hapana, kaa vumilia, bado kidogo tu tunaondoka. Nikamwambia no, haiwezekani, mimi naondoka. Nikabeba mabegi yangu hayo nikaondoka. Wakaunga group WhatsApp na kuambia wananisema, wananiambia sina adabu, sina heshima, nimewa disrespect, sijui hiyo ni familia ya mume, nilitakiwa nivumilie kila kitu, hakuna shida, kimepanda kimeshuka. Nikauliza wakamwona wako wangapi? Wajukuu wako wangapi? Watu wako wangapi? Wafanyakazi wako wangapi? Mashefu wako wangapi? Lakini kila siku ni mimi nasemwa tu, kila siku mimi nasemwa. Nyie mmekuja kwa ajili ya kuja kustarehe, kuja kumwangalia mama yenu, kuja kutembelea ndugu zenu, kuja kupiga story na kuongea, lakini mimi nimekuja kwenye familia kwa ajili ya kusemwa. My friend, nika left nikawaambia samanini sana, mimi sijaolewa na nyie, nimeolewa na mume wangu ambaye ni fulani, yeye ndo atakayeniambia kwamba nimekosea au sijakosea, na mimi sio mfanyakazi wa familia yenu. Sikuolewa ili nije niwafanyie nyie kazi, nije kuwa mfanyakazi, nije kuwa mpishi. Nimeolewa na kaka yenu. Nikamtumia message mume wangu nikamwambia please, kama unaona labda nimekosea au labda kuna shida yoyote ambayo unaona kwamba mimi nimefanya kitu kibaya niambie, na kama unaungana na ndugu zako niambie nijue moja. Mume wangu ananiambia hapana, mke wangu samahani, ngoja tumalize tu huku mambo tunayomalizia afu tuondoke twende nyumbani. Nikamwambia sawa, nikaleft kwenye lile group, wakaanza kunitumia message moja baada ya mwingine. My friend, dadangu mimi mume wake ni mtu wa IT. Akaniambia leta hiyo simu yako, nikampa simu. Sijawahi kupokea tena message kutoka kwa mtu yoyote kwenye ile familia mpaka leo. Najua tu kuwa ananisema bado ananisema vibaya na bado hapa hatujaondoka. Bado tuko huku da. Najua bado wanaendelea kunisema vibaya lakini sijali. Nimeona je niwasimulie hapa niwaulize ndugu zangu. Nyie mnaona nimefanya kitu nimekosea?